Tanasha na Diamond tunafahamu kwamba walikuwepo kule Zanzibar kwa ajili ya kazi zao, lakini vile vile tuliona kuna bata ambalo lilikuwa linaendelea huko, au sio? Tumezungumza sana kwenye recap kile ambacho kilikuwa kinafanyika huko, plus Irene Uwoya na vitu vingine kama hivyo, kuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye hii timu ambayo Diamond ameipeleka huko Zanzibar, au sio? Sasa surprise kubwa ambayo Tanasha, kama unakumbuka, alizungumza kwenye EP yake, akasema kwamba kuna wasanii wengine wengi ambao atawashirikisha na ni wakubwa. Inaonekana sasa hivi ameanza kureveal, yani uvumilivu umemshinda, ameamua kuanza kuweka wazi. Sasa ameposti moja ya videos, na hizi kuna moja ambayo inaonyesha mazingira ya studio, afu na zile nyimbo zake zinasikika na nini. Alafu kwenye hii video moja akaandika guess who am I featuring on this one, kwa maana kwamba otea tu ni nani ambaye nimemshirikisha kwenye hii. Alafu akaposti video ya pili imeandikwa Januari 31, na hapa inasikika sauti hii, hebu sikilize.
Don't you ever leave me solo or disappoint me when you sexy clothes. You make up a go loco loco. You might know I can boro boro.
Well, sasa kwa kusikia hiyo sauti obviously ushafahamu huyo ni nani ambaye ameshirikishwa na Tanasha kwenye EP yake.
Yeah, kabisa, hakuna ubishi kwa sababu nadhani kila mmoja anaweza akaelewa hiyo sauti ni ya nani. Yeah, hakuna ubishi kabisa, ni sauti ya Chibu.
Yes.
Labda kuna msanii mwingine ambaye sauti yake zinafanana na Diamond. Yeah, labda zinafanana sauti, lakini kwa 100% kabisa huu ni Diamond.
Yes, huo ni Diamond. Na video hizi Tanasha alikuja aliziondoa baada ya muda. Naona kidogo pengine aliona kwamba mbona kama unajaribu kuharibu mambo mapema sana.
Yeah.
Aliziposti alafu akaja akazifuta kwenye Insta story. So tayari kwamba hii inaashiria kwamba Diamond ameshirikishwa kwenye EP yake ambayo ameita Donatella EP. Na Donatella ili ni neno la Kiitaliano ambalo lina maana ya kwamba zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Donatella.
Unaona eh?
Okay, Donatella.
Donatella. Yes. So Diamond ameshirikishwa, though Tanasha ameweza kupost kijisauti kidogo, na ndio maana ameuliza hapo, otea nani ambaye nimemshirikisha? Sauti ya Diamond inafahamika sana na ameshasikika sana, kwa hivyo sio kusema eti ni sauti ambayo mtu anaweza akasikia kwa sekunde mbili asiifahamu.
Yeah, ni kweli.
Hii ni video fupi sana, ameweka ni sekunde chache sana, lakini unaweza ukaelewa sauti inayosikika hapa ni ya Diamond. Au unasikia sauti ya nani?
Mwenyewe, yeye mwenyewe, ni yeye.
Mwenyewe. Ni yeye huyu.
Ni yeye.
Huyu ni yeye.
Ni yeye Diamond. Hawezi kutuficha katika ile. Ila mimi nilisema kwamba nyimbo pamoja kati ya Tanasha na Chibu itakuwa ngoma kubwa sana sana, kwa sababu watu wanaamua kusikia wapenzi hawa wakiimba pamoja itakuwaje humo ndani.
Kabisa.
Kwa Tanasha pia kwake ni faida kubwa, inazidi kumsogeza mbele katika sanaa yake ya muziki. So naona kabisa hii ni tobo kubwa la Tanasha kwenye muziki.
Na hii ndo kwa mara ya kwanza naweza kusema Diamond anaamua kumpa shavu mpenzi wake la kimuziki, yani kushirikiana naye, yani kuimba naye kwenye wimbo mmoja. So let's wait, kwa sababu tarehe 31 ndio uzinduzi utafanyika pale Nairobi, Kenya, ambako itazinduliwa EP hii na Diamond atakuwa sehemu ya uzinduzi. Unakumbuka ile siku nilivyokuwa nazungumza swala la Diamond kutangaza ratiba yake ile, akaweka na ratiba ya yeye kwenda kutumbuiza ama kuonekana Kenya kwenye uzinduzi wa album, I mean EP ya Tanasha.
Yeah. Kenya.
Nikasema sidhani kama Diamond ataenda kuzindua EP hii wakati yeye vile vile hajashirikishwa. Unaona? So nilitegemea surprises kama hizi kwa sababu angalia, kama utakumbuka kipindi kile tumeenda Kigoma, uliona the way ambavyo wako njiani wanatengeneza muziki.
Yeah. Yeah.
Ingawa Tanasha alikuwa anaonekana ni mtu ambaye yuko pembeni, ila yuko pale pale ambapo Diamond na producers wake Liza na S2 Keys wanafanya kazi, unaona eh?
Yeah. Wanafanya kazi pale. Yeah.
So unaona kabisa kwamba kulikuwa kuna uwezekano mkubwa sana. Plus this time wameenda Zanzibar, na nadhani pengine wameenda kushoot mpaka video kwenye moja ya EP zao, kwa sababu kwenye moja ya EP hizi, kwa sababu utakumbuka kuna zile picha ambazo zilikuwa zinasambaa zinamuonesha Diamond yuko na Babu Tale kwenye gari na nini, na kuna picha zingine ambazo zilianza kuvuja siku ya pili yake zikimuonesha Diamond yupo kwenye kigari hivi, unaona, alafu nyuma kwenye zile pikipiki za matairi manne, alafu nyuma akawapakiza mrembo.
Yeah, inawezekana. Inawezekana. Yeah.
Yani ni movement fulani hivi za kushoot video zilikuwa zinaendelea.
Yeah.
Na kama hiyo haitoshi, yeye mwenyewe aliweza kushare kwenye Instagram yake kwenye upande wa Insta story akimuonesha director Ken akiwa na shoot. So inaonyesha kabisa kwamba wimbo na pengine ni video hii ambayo ameshirikishwa kwenye albamu ya Tanasha.
Kuna ngoma. Yeah. Inawezekana kwa asilimia kubwa kabisa, sababu tunaona wote walielekea huko Zanzibar na sidhani kama hawakufanya hicho kitu. Kama kuna ngoma pamoja tumefahamu sasa hivi, lazima hata kichupa naona kabisa safari hii walikuwa wanakwenda kukitengeneza. Yeah.
Faida ambazo naziona ni za moja kwa moja kwa Tanasha kuweza kumshirikisha Diamond hapa.
Yep.
Hili ni kama teke, anapata ni tobo la moja kwa moja, kwa sababu nguvu ya Diamond naamini ataitumia sana katika kuipromote hii collab yao, kwa sababu yeye mwenyewe ameshiriki humu ndani, unaelewa eh? Tofauti na zamani ambapo alikuwa anamposti tu kwa sababu zile zilikuwa ni nyimbo ambazo hajashirikishwa, na pengine aliweza kukaa pembeni kumwacha kwamba Tanasha apambane kwa nguvu yake kidogo and then atakuja kusapotiwa baadaye.
Yeah.
Hiki kitu nimekuwa nikikiongea sana, unaona eh?
Yeah.
So nadhani kwamba promo ambayo Diamond ataitumia sasa hivi kupromote hii collab yao itakuwa ni kubwa sana, na hili ni kama tobo kwa Tanasha. Nadhani sasa hivi international watu wataanza kumfahamu international na nini, wasanii wakubwa na fanbase vile vile itazidi kuongezeka, kwa sababu tunafahamu Diamond kuna nyimbo nyingi sana ambazo amekuwa akishirikisha. Utakumbuka hata ile Moto Moto, nakumbuka eh? Ili trend hapa Tanzania nambari 1. Nyimbo nyingi ambazo amekuwa akishirikishwa hata sio zake zinakuwa zinafanya vizuri. So hata wasanii wake ambao, I mean wasanii ambao wanamshirikisha vile vile wanapata nafasi ya kuiba mashabiki zake, unaona eh?
Yeah.
Na kwa kiasi kikubwa naona kabisa hili likimfaidisha Tanasha.
Na kwa spidi ya Tanasha katika kazi, tunaona muda mwingi anakuwa yupo studio na anafanya ngoma, yani muda mwingi amekuwa akifanya kazi ya muziki. Kwa hiyo kolabu yake na Chibu naona kabisa kwake yeye, kwa sababu tayari yuko na ile nguvu ya kufanya kazi, atafanikiwa, kwa sababu unajua unaweza ukapewa support kubwa, ukapewa kolabu na Diamond, kama wewe mwenyewe hauna bidii, umeona, haujakazana katika kupush kazi yako, ni ngumu kusogea.
Yeah. Haitakusaidia.
Lakini kwa Tanasha tunaona ni mtu ambaye anajituma sana, yani amekuwa muda mwingi amefocus kwenye kazi yake ya muziki. Kwa hiyo kwake yeye kuimba na Chibu plus bidii yake katika muziki inamsogeza, na anaona kabisa ni ngoma fulani ambayo itakuwa kali sana na watu watakuwa na hamu ya kusikiliza. Sasa Tanasha kaimba nini humo ndani?
Yeah. Yes.
Ile kuwa watu tu kuwa na hamu kuona nyimbo pamoja Tanasha na Chibu itakuwaje, ile tu watu kusubiria kwa hamu tayari ni mafanikio katika ngoma hii.
That's right.
Ehe.
Lakini Tanasha alikuja kuongeza posti nyingine, na hapa aliweka video kwenye Insta story alafu akaandika, "I don't plan on getting no sleep. They finna have a hard time trying to bring me down. #DonatellaEP," akimaanisha kwamba sifikirii kulala, yani afikirii kabisa swala la yeye kupata usingizi.
Muda huu hana.
Na mwishoni anawachimba mkwara, anasema kwamba itawachukua muda sana na itakuwa ni vigumu kunishusha ama kuniweka chini.
Yeah.
Utakumbuka kuna ile siku nimeweka story hapa Tanasha ambapo aliposti video kwenye akaunti yake ya Instagram, na ilikuwa ni kwenye Insta story ambapo alikuwa akizungumza the way ambavyo wabongo wanamcriticize, wakimshambulia mtandaoni, na akasema kwamba "I bet you guys you're gonna respect me," kwamba ipo siku mtaniheshimu tu.
Yeah. Yeah.
Unaona, kwa sababu anaamini kwamba kama atawekeza nguvu zake katika kutengeneza kazi bora, mziki mzuri, akafanikiwa, wale ambao walikuwa wanamchukulia poa, kumuona kama ni mwanamke tu fulani fulani hivi ambaye hana mitikasi, wataanza kumheshimu. So unaona kabisa hata hii posti inaendelea kusisitiza kile ambacho amekuwa akisema siku zote kwamba anataka na anatamani kuona watu wanamheshimu, na aliongeza maneno makali sana mwishoni mpaka kutoa maneno mazito kidogo kwamba heshima lazima iwepo kwa hawa watu ambao wanamchukulia poa poa huko social media.
Na katika hilo hakuna ubishi kwamba lazima heshima iwepo, kwa sababu tunakumbuka mwanzoni wakati anaanza kufanya ngoma yake ya kwanza, wengi walisema kwamba hatafika mbali, walisema hawezi nini, lakini hebu angalia sasa hivi jinsi ambavyo akiachia ngoma zake anavyokuwa anatoa utofauti, ngoma zinakuwa kubwa na bidii ambayo anafanya.
Yes.
Kwa hiyo naona kabisa kauli yake ya kwamba anahitaji kuweka heshima, watu wasimchukulie poa, watu wamheshimu, hiyo lazima itimie, kwa sababu tunaona bidii ambayo anaifanya na basi afanikishe hiyo heshima kweli iwepo.
Yeah. Yeah.
Na mimi nafurahi kuona, kwa sababu unajua mwisho wa siku lazima mziki ukue, mziki lazima usogee, na wasanii wa kike sio wengi wanavyozidi kuja kina Tanasha hawa wanaongeza game na kuwa na wasanii wengi zaidi.
Yes.
Kwa hiyo tunamwombea tu mipango yake itimie.
Yes. Kwa hivyo wanaenda kuwa miongoni mwa East African Divas wanaofanya muziki na of course inakuwa ina make sense tukipata wasanii wa kike ambao wataweza kupewa nguvu.
Yep.
Of course talent anayo, anachokihitaji ni support ya yeye kuweza kufika mbali, and I'm very sure kwamba kwa jitihada ambazo anaziwekeza, angalia the way ambavyo ana dedicate maisha yake katika muziki.
Yeah. Yeah.
Amefanya muziki kuwa ni sehemu kubwa ya vitu ambavyo anavizungumza kila siku, which ni kitu kizuri sana.
Yeah.
So jitihada zake naamini kwamba ataweza Kufikia malengo, na of course kama anavyosema watu watakuja kumheshimu. I hope so. Wale wote ambao walikuwa wanamchukulia poa, haya maneno yake ambayo anasema atakuja kupata heshima hiyo, na nadhani atatimia.
Heshima inakuja kwa kazi tu, yeah.
Na kuna siku, ile siku wakati nazungumza, alisema vile vile kwamba they finna respect my name, kwa maana ya kwamba watakuja kuliheshimu jina langu. So big shout out once again kwa Tanasha. I can't wait kusikia hii collab kwa sababu naamini mbali na kwamba ni kazi, like, kuna emotions za mapenzi.
Itakuwepo, yeah.
Ukisikia mwanzoni kama Diamond analalamika hapa kwenye hichi kipande, yes.
Analialia, yeah.
Kwa hivyo kuna hizo emotions za mapenzi nini zitakuwa zimesikika sana humo ndani.
Asa kwa mfano ngoma Mondi anaimba kwamba ametendwa na Tanasha yani. Hebu ashumu yani Mondi analia kwamba Tanasha amemtenda, amemsaliti.
Kwa nini? Na kwa nini aseme amemtenda?
Unajua itakuwa ile kwamba da ili nyimbo ilivyo yani Mondi ameachwa. Umeona? Kwa hiyo watu watakuwa na hamu ya kuangalia ya ilivyo video yake mle ndani na kusikiliza mziki mzuri. Of course sio kweli, lakini si sanaa tu.
Yes.
Itakuwa ni njia fulani ya kuifanya kazi isogee kirahisi yani. Yeah, ni miashumu tu lakini.
Lakini tunafahamu kwamba Diamond kwenye masuala ya creativity ni miongoni mwa wasanii ambao wako vizuri sana na ubunifu, anajitahidi sana kuweka vitu tofauti katika kazi zote, na kitu kikubwa ni kwamba huwaga achukulii poa whether ni project ya kushirikishwa ama ni ya kwake, au sio?
Yeah. Yeah. Ndio. Yes.
Wewe una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi.